We ni baba wa yatima, mume wa wajane, pokea sifa.
Unamsikia huyo
We ni mwanzo na mwisho, unajibu maombi Yesu, pokea utukufu na sifa Bwana.
pokea sifa. Hichi kibao, kwa nini ulifikiria kuimba kibao kama hiki kakangu bwana?
Ndugu yangu, wimbo huu umejaa habari za Yesu.
Umejaa habari za Yesu.
Habari za Yesu.
Unapozungumza kwamba wimbo huu umejaa habari za Yesu, unajaribu kumaanisha nini?
Ninamaanisha ya kwamba Yesu Kristo kama vile ambavyo alitumwa hapa ulimwenguni, kama vile kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 16, ya kwamba yeyote anayemwamini yeye, maana alikuja na habari za uzima wa milele.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Habari za Yesu zilikuwa zinasema kwamba anaponya magonjwa, na si magonjwa tu, magonjwa yote.
Ndio. Naam. Ndio.
Hizo ni habari za Yesu.
Naam.
Habari za Yesu zinasema ya kwamba anainua wanaodharauliwa.
Anainua wanaodharauliwa.
Wanaodharauliwa, huyu ni Yesu.
Naam.
Habari za Yesu zinasema ya kwamba yeye ni mume wa wajane,
Ndio. Mume wa wajane, mume kwa wale waliofiwa.
wale waliofiwa, anakuwa pale kama mfariji wao.
Ndio. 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 Hivi uko kwa Yesu na wewe pia ni msanii wa nyimbo za Injili, unajivunia nini ndani na kuwa kwa Yesu Kristo?
Yeah. Kujivunia kwangu katika Yesu ni ule uhusiano nilionao na huyu Yesu wangu ninayemtukuza, kwa sababu ule usuhuba wangu na huyu Yesu, unapomtegemea Mungu, unapokuwa na ushirikiano na Mungu, katika kitabu cha Yeremia 3:3-3 inafikia mahali unapomwita Mungu anakuitikia na anakuonyesha mambo makuu na makubwa ambayo haujawahi kuyasikia wala kuyaona kwa macho yako.
Ndio. Ule usuhuba pale. Ndio. Naam. Ndio. Naam. Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Naam.
Kwa hivyo ninajivunia kuwa ndani ya Yesu, kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili katika maisha tunayoishi.
Naam. Naam. Ndio.
Moyo wangu unafurahikia kuwa ndani ya Yesu.
Ndio.
Nimekuwa katika hali ya kumtukuza na kumwishia Mungu nikiwa bado ni mdogo pale, kwa sababu tunapozaliwa tukiwa wadogo tayari Mungu huwa ametukubali.
Naam. Ndio. Naam.
Kwa hivyo tangu nizaliwe, tangu nimjue huyu Mungu ambaye ni mzuri, ambaye ana nafasi ya kutubariki sisi wote tukiwa hapa chini ya jua.
Naam. Ndio.
Uzima, uzima, uzima ndani ya Yesu ninajivunia.
Wasanii ambao wako pale kanisani wengi wakimaliza tu kuimba wanatoka pale, hawajihusishi na masuala ya ibada, hawajihusishi na vile vitu ambavyo kwamba vinatokea pale makanisani. Swala hilo kikwako lipo na unalizungumziaje?
Ninajua kwamba uimbaji ni talanta, na mtu anapouchukua uimbaji kuwa talanta na pia huduma.
Naam. Naam.
Unajua huduma ndani ya Mungu ndio inakufanya wewe ujenge ule uhusiano wako na Mungu.
Ndio.
Kama kweli wewe ni mhuduma, unahudumu kanisani, kwa nini usitulie pale kanisani wakati ambapo ibada umeenda kanisani kwa sababu ya ibada?
Ndio.
Wewe kama ni mhudumu unahudumu, wewe kama ni mhuduma na unahudumu na unamjua huyu Mungu ambaye unamuabudu,
Ndio. Ndio. Ndio.
kwa nini uende kanisani baada tu ya kuimba utoke pale?
Ndio.
Inamaanisha haujamjua huyu Mungu.
Naam.
Manake Mungu anasema njooni kwangu, tumeenda kwake, mbona tutoke kwake wakati ibada haijaisha?
Ndio. Naam. Ndio.
Niseme hivi, ukamilifu wa kitu huwa ni bora kuliko mwanzo wa kitu.
Naam. Ukamilifu wa kitu ni bora kuliko mwanzo wa kitu.
Kwa hivyo unapoenda kanisani, tulia pale hadi mwisho wa ibada.
Ndio. Naam. Ndio.
Huenda ule muujiza wako uko pale mwisho ambapo ibada itakuwa inakamilika.
Naam.
Usiwe mtu wa kuruka hapa na pale.
Naam. Ndio.
Unajua katika ulimwengu wa leo tunapitia mambo mengi sana ambayo wakati mwingine yanatufanya hadi imani yetu inakuwa inapunguka.
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Mambo ambayo tunayapitia hadi wakati mwingine tunahisi ni kama hatuna tumaini.
Naam. Ndio.
Mambo tunayapitia hadi wakati mwingine tunahisi kama ni kwamba huyu Mungu ametuacha, ametusahau.
Naam. Ametusahau. Ndio.
Tunapitia mambo mengine hadi tunahisi ya kwamba wakati mwingine tunajitenga na watu.
Naam.
Na changamoto hizi ni kama vile ambavyo nimeziongea.
Naam.
Kuanzia mambo pengine mtu anaweza kuwa hana kazi, mtu anaweza kuwa pia anapitia hali ngumu katika afya yake.
Naam. Naam.
Katika jamii.
Ndio.
Mtu pia hadi anaweza pitia mpaka akawa na wasiwasi, kesho yangu itakuwa vipi?
Na kuna swali ambalo kwamba watu wengi hawaliulizi valuable, lakini leo mimi nitakwenda kuliuliza kibinafsi.
Asante.
La kwamba wale watu ambao kwamba wanahudumia pale kanisani, wale watu wanaofagia, wale watu ambao kwamba wanafanya usafi pale kanisani na kutenda mambo yote yanayohusiana pale kanisani, wao wanapitia maisha magumu hata kuliko wale ambao kwamba wanakuja tu pale kanisani kuja kupata neno na kuchukua neno na kwenda zao. Mbona mambo yanakuwa hivyo? Kama huyu mtu anahudumu pale na yeye anapitia changamoto nyingi pale kanisani kushinda wale wengine.
Ni sawa.
Ndio.
Biblia inatupeleka mahali kwa kuona kwamba we have prominent figures in the Bible, watu ambao walikuwa karibu na Mungu zaidi na Mungu aliwatumia.
Ndio. Naam.
Lakini kuna mahali ambapo walifikia kuona kwamba hadi wakatoa machozi, wakawa na hali ya kulia.
Ndio. Naam.
Unaona? Lakini ndugu yangu, acha nikwambie, mtu yeyote ambaye anateseka kwa ajili ya Yesu Kristo ana thawabu kubwa sana.
Ndio. Naam. Mtu yote ambaye anateseka kwa ajili ya Mungu.
Kwa ajili ya Kristo ana thawabu kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu katika ile kazi anayoifanya pale kanisani, anamsaidia Mungu.
Naam.
Anamsaidia Mungu kuona kwamba kazi pale imefanywa kwa urahisi.
Ndio.
Kwa hivyo watu wanapokuwa na ile kauli ya kwamba watu wanaofanya kazi pale kanisani ndio watu ambao wanapitia changamoto hapa na pale, ndugu yangu, Mungu wetu anajua kutuzawadisha.
Ndio. Hutolia, sitolia na hawatalia. Wakristo tunalia kwa sababu tunadhani kwamba Mungu ametuacha.
Naam.
Mungu hayuko pamoja nasi.
Naam.
Mbona wengi wa Wakristo tunapenda kulia hata kushinda wale wengine ambao wako nje?
Unapopitia changamoto, nataka ujue siku hii ya leo nikiwa hapa studioni, nikuhakikishie kwamba Mungu anaona, anasikia na pia ni Mungu ni mwenye kuchukua hatua.
Ndio. Naam.
Unajua tunapoongea kuhusu hii nchi, ndugu yangu, nchi ijayo maziwa na asali.
Ndio. Ndio.
Unanielewa vile ninavyosema?
Naam.
Ni mahali ambapo tutafikia kuwa na shuhuda za kusema Mungu huyu amenifanyia hiki, amenitoa mahali.
Ndio. Naam.
Ni mahali ambapo tutafikia na kusema kwamba Bwana ameondoa kilio changu, maumivu yangu.
Naam.
Ni mahali ambapo tutafikia na kusema kwamba Mungu amenifuta machozi.
Naam.
Ni mahali ambapo tutafikia na kusema kwamba nilikuwa sina kazi, nimepata kazi.
Ndio. Ndio.
Ni mahali ambapo tunafikia na kusema kwamba nilikuwa mgonjwa, nimepona.
Naam. Nimepona. Nilikuwa natafuta mke, nimepata.
Na ni kweli, maana kwa sababu kupitia hali hiyo ni chozi pia amekufuta.
Ndio. Ndio. Ulipotaja Wanaisraeli nimekumbuka kitu pale.
Naam.
Na kwa dakika moja, maana sasa nikiwa ni saa 3 na dakika 53, kuna masuala mengine pale tunataka tuingilie.
Naam.
Mbona wanadamu tabia zao zinakaa ni za kukanganya wakati ule na wakati huu? Kwamba wakati ule mwanadamu, wakati wa safari ya Misri mpaka Kanani, mwanadamu alipokuwa akiumwa na nyoka aliambiwa tu angalia yule nyoka wa shaba pale juu, lakini mwanadamu alishindwa kuangalia, akakiuka na akaaga dunia na akakufa. Kwa nini wanadamu tuko vile?
Kwa sababu umetaja mwanadamu.
Ndio.
Unajua mwanadamu akiwa hapa chini ya jua na kama vile aliambiwa fanya nini?
Naam. Ndio.
Angalia yule nyoka wa shaba.
Nyoka wa shaba. Ndio.
Kule kuangalia ni focus.
Ndio.
Angalia. Lakini wanadamu wakati mwingine, Kwa sababu huenda tunatatizwa na haya mambo tunayoyaona hapa hapa yaliyotuzinga sisi, tuzunguka sisi.
Ndio. Yaliyotuzunguka hapa mbele. Ndio.
Huyo ni mwanadamu.
Ndio.
Na hayo ndiyo humfanya yeye akakosa kuwa na ule na ile focus ya kuangalia kule.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo hata ujapokuwa unapitia hali fulani, fikia mahali kwa kuona kwamba unaangalia.
Ndio.
Na yule nyoka wa shaba amewekwa pale, huenda ni mfano wa Yesu, ni mfano wa Mungu.
Ndio.
Manake pale ndipo kulikuwa kunapatikana tumaini.
Naam.
Pale ndipo ambapo kulikuwa kunapatikana suluhisho.
Naam.
Unaelewa sasa?
Ndio.
Kwa hivyo tunapokuwa wanadamu ambao tunakuwa na ile kumtazama Mungu pale, mbali na kutatizwa na haya mambo, maanake hizi ni changamoto.
Ndio. Ndio.
We should not focus on the challenges of the day. We should focus on God.
Naam. Kuna swali ambapo ama kuna kitu ambacho nikikuacha uende pasipo kuuliza itakuwa nakosea imani yangu.
Naam.
Katika mitandao ya kijamii umekuwa unazungumziwa sana.
Asante sana.
Kuna wimbo ambao nafikiri utakwenda kutoa ni karibuni ama ni pengine lini?
Karibuni kuna wimbo ambao nitaenda kuutoa Unaitwa Hutolia Tena,
Ndio. Uliimba na mwanadada ambaye anajulikana kama Haluwa.
kama Mary Haluwa.
Haluwa imekuwa katika mitandao pale ya kijamii, mara hii, mara hivi, mara hii, lakini wewe mwenyewe uko hapa. Unajua siku zote wanasema ukitaka kumua nyoko si mpige mkia, mpige kichwa. Kichwa wewe uko hapa mbele.
Mpige kichwa.
Hizi stories zinazozungumziwa pale katika mitandao kwamba wewe na Haluwa pengine tunangoja harusi, pengine tunangoja ifungwe, ni story za magazeti ama ni story kweli?
Naam. Unajua kile watu ambacho wanakiongea kwa mitandao, nilitangulia nikasema huwezi mfanya mtu akafikiria kama wewe ama akaongea vile unavyotaka wewe.
Naam. Naam. Ndio.
Mpe nafasi.
Aongee mawazo yake.
Mpe nafasi.
Ndio.
Unaelewa?
Naam.
Nimemshirikisha Haluwa kwa sababu Haluwa ako na kipaji cha uimbaji, ako na talanta.
Ndio. Naam.
Unaelewa?
Ndio.
Sasa pengine watu huwa wametatizika kwa sababu ya kule kuona kwamba tuko na ukaribu zaidi.
Naam.
Na mimi sina shaka na hali kama hiyo.
Naam.
Sina shaka.
Naam.
Kila kitu ambacho watu tunakihitaji ama watu wanakiongea tukiwa hapa duniani, kama ni mapenzi ya Mungu, unaweza kusitisha mapenzi ya Mungu?
Naam. Naam. Kama ni mapenzi ya Mungu yatimie.
Unaweza kusitisha mapenzi ya Mungu?
Kiukweli inakuwa ngumu.
Lakini kwa sasa nataka watu watulie, kwa sababu unaona hata huu ujumbe ambao nimekuja nao hapa siku ya leo nikiongea kuhusu Hutolia Tena, ni ujumbe ambao uko kwa ule wimbo ambao tunaenda kuutoa.
Ndio. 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 Naam. Ndio.
Kwa hivyo nataka watu watulie, tutoe ule wimbo, wasikie ule ujumbe, halafu waangalie kama baada ya hapo ni nini itatokea tena.
Naam. Naam.
Kwa sababu hata huenda ikawa si wimbo huo mmoja peke yake ambao tutakuwa tukitoa ndio tumemalizia hapo.
Naam. Naam. Wewe unajisikia vipi kwamba wewe ni msanii wa nyimbo za Injili lakini katika mitandao watu wanakusemanga kwamba kuna hivi si jambo baya. Lakini venye wanavyosema pale katika ule mitandao ya kijamii, wewe unajichukuliaje kama valuable?
Mimi kuhusu watu kuongea yale yote ambayo wanayaongea, jambo la kwanza ninahisi sihisi kutingisika, sihisi kutatizika.
Naam. Naam. Ndio. Naam.
Ninahisi kwamba wale wanaoongea kwa sababu wananifuatilia wako na nafasi ya kusikia huo wimbo ambao tunaenda kuutoa.
Ndio. Naam. Ndio.
Ni wimbo ambao ni mzuri sana.
Naam.
Na hata wakati tunaendelea na haya matayarisho tunayoendelea nayo, pamoja na hayo yanayoongelewa yote huko mitandaoni, hatujatingisika mimi na Haluwa kufikia mahali kwamba pengine nimuone Haluwa amefikia mahali kwa kusema lakini haya mambo mimi yananivunja moyo.
Ndio. Naam.
Hapana.
Naam.
Hayo yanaendelea na sisi tunaendelea.
Kwa hiyo mnaendelea akiendelea.
Sisi yakiendelea hadi ndio tunazidi kuendelea.
Mnazidi kunawiri.
Tunazidi kunawiri.
Ndio.
Kwa sababu Haluwa ni dada ambaye ako na talanta na tunafanya ile ni huduma, nimemshika mkono ili naye pia afike mahali kwa kuona kwamba anajivunia huduma hii ya uimbaji kabisa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo yanapoendelea, kwa sababu ya kwamba ni huu uhusiano nilionao na Haluwa kupitia ile nyimbo, ninahisi amani mimi.
Naam.